Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika taarifa ambayo inazungumzwa sana hii leo ni kuhusiana na maandamano ambayo yalipangwa kufanywa na vijana wa chama cha ACT Wazalendo. Na maandamano hayo yalipangwa kufanywa kesho tarehe 9, kesho itakuwa Jumanne, yes, tarehe 9 mwezi wa 4 2019 ndio. Kwa hivyo maandamano yale yakapigwa marufuku na jeshi la polisi. Taarifa rasmi inaeleza kwamba jeshi la polisi nchini limekataza kufanyika maandamano ya tarehe 9 Aprili yaliyopangwa na ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo. Wakati jeshi hilo likikataza maandamano hayo ya ACT Wazalendo, wenyewe wameeleza watafanya kwa kuwa ni haki yao ya kikatiba. Tarehe 6 Aprili 2019, Isaac Nyasilu, katibu wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo, alishatangaza kufanyika maandamano hayo tarehe 9 Aprili 2019 kupinga azimio la bunge la kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Taarifa hiyo ya zuio la polisi imewekwa katika ukurasa wa Twitter wa ACT Wazalendo ikieleza kuwa polisi wamepiga marufuku maandamano yao. Katika taarifa ambayo imechapishwa hapo kwenye Twitter kama inavyoonekana kwenye Twitter, kama ambavyo inaonekana kwenye akaunti ya ACT Vijana Taifa, wamesema tumepokea taarifa ya RPC wa Dodoma amezuia maandamano ya ngome jumuiya na mabaraza ya vijana ya vyama vya siasa. Tunapenda kumjulisha kuwa sisi kama social auditors tuna haki ya kuhoji na kusimama na CAG. Tunaendelea na maandamano kama yalivyopangwa kwa kuwa ni haki yetu ya kikatiba. Tumepokea taarifa za RPC wa Dodoma amezuia maandamano ya ngome, jumuiya na mabaraza ya vijana ya vyama vya siasa. Tunapenda kumjulisha kuwa sisi kama social auditors tuna haki ya kuhoji na kusimama na CAG. Tunaendelea na maandamano kama yalivyopangwa kwa kuwa ni haki yetu ya kikatiba. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoani Dodoma Gilles Muruto amezuia maandamano hayo. Licha ya zuio hilo, ngome ya vijana ya ACT Wazalendo imesema utaratibu wake katika kushiriki maandamano hayo uko pale pale. Taarifa hiyo imeeleza kuwa utaratibu wa usafiri wa kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Singida na Iringa kwenda Dodoma kushiriki maandamano hayo ya tarehe 9 Aprili upo kama ulivyopangwa. Lakini kama hiyo haitoshi, wakaeleza kusikitishwa kwao na taarifa hiyo, wakatweet tweet nyingine kwamba tumesikitishwa sana na kauli ya RPC wa Dodoma kwenye mkutano na waandishi wa habari alipokuwa anatoa kauli kuzuia maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 4 2019. Amesema watakaoandamana watapigwa na kuchakaa. Kauli hii vitisho dhidi ya haki ya kikatiba ni ya kukemewa na watu wote. Tumesikitishwa sana na kauli ya RPC wa Dodoma kwenye mkutano na waandishi wa habari alipokuwa anatoa kauli kuzuia maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 4 2019. Amesema watakaoandamana watapigwa na kuchakaa. Kauli hii vitisho vya haki ya kikatiba ni ya kukemewa na watu wote. Wakalafu wakaeka ile hashtag tukutane Dodoma. Baada ya hapo bwana, wakapata comment kadhaa kutoka kwa wadau. Mmoja ni huyu anaitwa Nyanchi sana akasema, vipi kesho kama kawa au mtaogopa kuchakaa? Huwa anasema kuna njia nyingi ya simple mkafikisha ujumbe mpaka na wao wakajishangaa, lakini mkifanya ubabe kwa ubabe daima haitoleta matunda ya mwafaka wa matatizo. Msitumie ubabe, zipo njia nyingi na zitakazoleta tija. Alafu Benedict A kufutwa akasema taratibu tutafika. Alafu Sylvester Mwitala akasema malalamiko weka pembeni you guys. May Festi akasema atakuwa anaichafua oili chafu. Atakuwa anaichafua. Da, amenikumbusha hii enzi za Dudubaya, unajua. Dudubaya anasema oili chafu haichafuki, ukichafua inakuchafua. Sasa May First anasema atakuwa anaichafua oili chafu, tulivyochakaa kwa utawala huu mbovu huu, anajisahau sana. Kesho tutaandamana na JKT, ajue hivyo. Hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwa watu kadhaa. Lakini pia inaonekana pia Zitto Zuberi Kabwe ameweza kuunga mkono maandamano haya yaliokuwa mipango na vijana, kwa sababu nimeona Amecomment. Zitto yeye ametweet kwamba nawapongeza vijana wa ACT vijana pamoja na wenzao wa vyama vingine kwa ujasiri huu wa kuilinda katiba na watia shime katika kufanikisha maandamano haya ya amani. Natarajia Tanpol watatoa ulinzi kama ilivyotakiwa na sheria za nchi yetu. Nawapongeza vijana wa ACT vijana pamoja na wenzao wa vyama vingine kwa ujasiri huu wa kulinda katiba na watia shime katika kufanikisha maandamano haya ya amani. Na taraji Tanpol watatoa ulinzi kama ilivyotakiwa na sheria za nchi yetu. Alafu akapata komenti kadhaa hapa. Valence Mchomvu anasema ni haki kabisa katika katiba yetu ya mwaka 1977, hivyo tuwaombee wafanikishe, japo naiona safari itakuwa ngumu ngumu hivi kutokana na upepo wa sasa kisiasa, ila Mungu yu pamoja nao. Alafu Ton Adams anasema ni njia ya kistaarabu kabisa na katika misingi ya kisheria kufikisha ujumbe kwa kiongozi husika kuhusu jambo litakalosaidia kudumisha amani na utulivu nchini. Bahati Williams akasema hivyo vyama vingine vitatu havina majina au ndio bado havijakubali, na nyie muwepo mstari wa mbele, sio kuwatoa wenzenu mhanga kupokea vivurugu nyie mkiangalia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye TV. Sasa Zitto aliweka taarifa ambayo ilitolewa na Ngome ya Vijana ya ACT Wazalendo katika kutweet kwake. Ni taarifa ambayo inaeleza kwamba taarifa, kuna anwani hapo, kamanda wa polisi wilaya hiyo wilaya Dodoma na nini na nini. Taarifa ya maandamano tarehe 9 mwezi wa 4 jijini Dodoma. Haya, wahusika na kichwa cha habari hapo juu na kusomea kama ilivyoandikwa. Ninakuandikia kwa niaba ya mabaraza, jumuiya, ngome za vijana, vyama vya siasa vya NCCR Mageuzi, Chauma, UDP na UPDP na vyama vingine vitatu ambavyo vitaungana nasi baada ya maamuzi ya vikao vyao vya ndani. Ngome, mabaraza, jumuiya ya vijana za vyama hivi tutafanya maandamano ya amani kulitaka bunge moja kufuta azimio lake la kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad, kuweka kwenye shughuli za bunge order paper upokeaji wa taarifa ya CAG ikiwa na saini ya Profesa MJ Assad ifikapo tarehe 10 mwezi wa 4 2019 saa 3 asubuhi. Tumefikia uamuzi huu baada ya kujiridhisha kwamba uamuzi wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Ndugai na bunge kwa ujumla wake kusitisha maandamano, kusitisha kufanya kazi na CAG ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeanzisha mamlaka ya CAG na kuzuia kabisa kuingiliwa katika majukumu yake. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na sheria ya polisi ambayo inataka kutoa taarifa masaa 48 kabla ya muda wa maandamano. Napenda kukujulisha kuwa maandamano yetu yatafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 2019 siku ya Jumanne saa 3 asubuhi. Maandamano yataanzia eneo la Nyerere Square kupitia barabara ya Jamatini na kuingia barabara ya Bunge hadi jengo la Bunge mjini jijini Dodoma. Tumemwomba spika wa Bunge au naibu spika apokee maandamano yetu haya ya amani. Sawa bwana. Tunakutaka utupatie ulinzi kwa mujibu wa sheria wako katika ulinzi wa katiba ya nchi yetu. Anaitwa Isaac Nyasilu, katibu mkuu Ngome ya Vijana ACT Wazalendo. Nakala imeenda katibu shirikisho la vijana UDPP kwa taarifa, katibu jumuiya ya vijana Chauma, katibu kitengo cha vijana NCCR Mageuzi, katibu mkuu Bavicha kwa kujiunga nasi, katibu vijana CCK kwa kujiunga nasi, katibu vijana DP kwa kujiunga nasi. Kwa hivyo ndio taarifa ambayo ilitolewa. Lakini kutoka kule Dodoma sasa, baada ya taarifa yao hii kusambaa na nini na nini, bwana kamanda yule Gilles Muroto akaongea bwana, akasema jamani jamani jamani, watakaoandamana hey, nitawachapa mpaka wachakae, nitawapiga, yani watapigwa mpaka wachakae. Kamanda wa polisi mkoani Dodoma Gilles Muroto amewatahadharisha waliopanga kufanya maandamano yao siku ya kesho Jumanne tarehe 9, akisema watakaoingia tu barabarani watapigwa na kuchakaa. Kamanda Muroto amewaambia waandishi wa habari jijini Dodoma kuwa zipo taarifa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa baadhi ya vyama vya upinzani ikiwemo ACT Wazalendo wamepanga kufanya maandamano ya kesho kushinikiza bunge kufuta kauli yake ya kutofanya kazi na mdhibiti na Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Amesema kuwa wapo wengine wamepanga kusafiri kuja Dodoma kwa ajili ya kufanya maandamano hayo, akiwataka kuacha mara moja kwani wataambulia kupigwa na kuchakaa. Niwatake wale wote waliopanga kufanya maandamano kesho Aprili 9, 2019 kusitisha maandamano yao haramu, wasije kuingia barabarani maana watapigwa na kuchakaa, amesema kamanda huyo. Mroto amesema kazi za bunge zinahojiwa ndani ya bunge na si nje ya bunge, hivyo amewataka wananchi wa Dodoma kuendelea na kazi zao kama kawaida, kwani hakuna maandamano yote yatakayofanyika. Hata hivyo, amesema jeshi hilo limejipanga kikamilifu kukabiliana na wale wote waliopanga kufanya matukio ya uhalifu katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Pasaka. Amesema askari polisi wamejipanga kuingia mtaani kuwatia mbaroni watu wote wenye nia ovu kwa maana ya uhalifu. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.